Gavana wa Lamu Issa Timamy pamoja na mbunge wa Garsen Ali Wario wamepuuza madai kwamba kuondolewa kwa ukaguzi wanaosaka vitambulisho kaskazini mashariki ni njia ya kuongeza idadi ya wapiga kura. Wakizungumza katika hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha riadha huko Lamu, viongozi hao walishukuru serikali kwa hatua hiyo, wakisema kwamba wakazi wanaoishi mpakani mwa nchi wamekuwa wakikandamizwa kwa muda mrefu na sasa kwa mara ya kwanza wanapata fursa ya kuishi kama Wakenya wengine.
Wale ambao kwamba wanapinga haya ni maadui ya Wakenya, kwa sababu hawa ndio walikuwa wana marginalize other Kenyans inside Kenya. So saa hii rais ametoa hiyo, sisi tunamshukuru na tunamuunga mkono kabisa.
Tayari wengine wanasema hii vetting imeondoshwa ili watu kutoka Somalia waje wachukue kura huku. Ni makosa kuangalia kila kitu kisiasa. Kwa hivyo vetting was wrong. Huwezi kutreat some citizens one way and other citizens the other way. Ikiwa sote ni Wakenya, we are entitled to the same treatment.